Wamemchukua ule Bitra Traore Bitra. Sawa. Azam wamemchukua Frank Zuzwa. Wanaye pale. Hao wote masenta baki wa ASEC Mimosas na walikuwa masenta baki balaa.
Ana piga mate yule Zouzoua.
Sijui anaelewa, mwamba na ugongo wa kutisha. Sijui umeelewa? Ina maana kwa hiyo anakae kuja sasa hivi atarajii kuja kujenga ufalme wake kama hawa waliopita. Ni kama leo muondoe Baka umuondoe na Jobu. Unamleta nani aje azibe nafasi ya hawa wawili?
Kwa hiyo kwa maana hiyo tafsiri yako ni simple tu, Simba kucheza fainali ni swala la kawaida.
Sio kucheza fainali, hii ni quarter final. Kwa maana anakwenda semi final. Kwa hiyo tunatarajia kwenye hiyo semi final anakwenda kukutana na nani?
Enda semi,
Uso na uso na RS Berkane Simba kwao. Uso kwa uso na Zamalek Simba kwao. Yaani kwenye semi final yeye aombe Mungu ni timu nne tu ili kwenda fainali. Lakini hivi vidume viwili lazima akutane navyo. Kati ya mmoja hawa lazima akutane nao kaka.
hata kama ikiwa fainali.
Kaka, sio fainali, hii semi final lazima akutane na mmoja kati ya kwa sababu hawa wote waliobaki hakuna kumzuia Zamalek kwenda nusu fainali, hakuna kumzuia RS Berkane kwenda nusu fainali.
Ikatokea sasa Zamalek na RS Berkane wakacheza wote, alafu Simba akaenda kukutana na mpinzani mwingine.
Mpinzani mwingine wapi sasa?
Si hao lazima ziende nne kwenye semifinal?
Simba sasa hivi ipo quarter final. Simba sasa hivi ipo quarter final. Anasubiri draw yake. Ina maana atacheza game ya quarter final. Kati ya hawa mbuzi watatu hawa, yoyote najua anakuja kuchinjwa. Kwa mashabiki wa Yanga kwa ujumla na kamati yetu, watu sipige kelele. Simba nusu finali anaenda hicho huo mzigo bado tunao. Sijui umenielewa. Lakini kutoka hapo sasa
Ndio nasema hivi, kwa mfano ikatokea Simba kaingia nusu finali, sisi zinaingia timu nne, Zamalek na RS Berkane wakakutana wao kwa wao,
kuna USM Alger kule.
Simba akaenda kukutana na Usma. Wewe muone
USM Alger, Simba Toboi. Tena bora sikutane na hao lana. Kaka, au USM Alger wale lana. Yaani wale mabwana
Wewe umezungumzia hiyo USM aje ni mchekea mchekea kwa mnyama. Umezungumzia MC Alger ndo tishio. Au kwa sababu nyinyi mlishindwa kumfunga yule Usma.
hapo Simba mlisema kwamba angekutana na MC Alger angempasua yule. Nikakwambia ndani ya Algeria, bingwa wa Algeria wa kihistoria ni MC Alger, sio USM Alger.
Uelewa?
Yanga amecheza fainali na USM Alger 2-1, 1-0, aggregate bingwa USM Alger. Sijui umeelewa vizuri. Ina maana hapa tunakwenda sasa kwenye uzito wa USM Alger na Simba Sports Club. Ikatokea wakakutana na kuambia Simba bora asikutane na wale lana Sumaka. Brother, wale mabwana ni hawafai wale nuksi. Kwanza wana vyote. Wale wana fitna ya nje na fitna ya ndani. Alafu wana hiyo key player.
Kwani Simba wana?
Kaka, hivi uliona ule uwanja wa Muhammad wa tano ile finali?
Watu wa Arabu walikuja hapa wakaomba dua hapa sana, lakini wapi?
Kaka, nakwambiaje? Ule uwanja wa Muhammad wa tano ule uliuona dhidi ya fainali ya Yanga na USM Alger? Hem, nikumbushe mechi gani Simba nyingine aliyocheza? Yaani Simba nitajie mechi tatu alizopitia kwenye tournament zake. Akakutana na kimbwanga kile, mechi gani?
Simba dhidi ya Wydad Casablanca.
Akikuwa kimbwanga kama kile. Simba kimbwanga alichokutana nacho kilikuwa cha nyuki. Kilikuwa ni kiwanja nani zidi ya nani?
Simba the Orlando Pirates.
Hawa watoto waliotolewa na Simba hawa Waarabu hawa.
Watoto
Hawa Waarabu waliotolewa na Simba kwenye makundi, sijui kwenye makundi.
Constantine.
Acha na Constantine kabla ya kuingia kwenye group stage.
Tripoli.
Al Ahli Tripoli. Unaiona ile nyuki Simba alikutana nayo, kakutana nayo mchana ile. Kwanza sifa ya kwanza Simba alopata bahati. Ile nyuki Yanga alikutana nayo na nyuki kama ile USM Alger, afu kakutana nayo usiku. Simba alijipendekeza kumleta nani Raja Casablanca Benjamin Mkapa mechi ya usiku, alikula tatu kama kasimama. Kwa kwanza kuna tofauti ya Muarabu kucheza mchana na Muarabu kucheza usiku. Sio Waarabu Wydad wamechoka, Simba kashazeeka. Ule Wydad timu tena nayo. Wydad ilikuwa inagombania tiketi ya kwenda World Cup ya vilabu duniani. Wydad sasa hivi haigombanii tiketi hiyo.
Imepangwa kundi bwana.
Na nani?
Yuko Juventus, Manchester City, Wydad Casablanca na Al Hilal
Unaona anafika wapi? Yaani kwanza wala hana hata mvuto. Yaani ule mvuto tu wa kumwangalia Wydad hana.
Klabu B, yani unazungumzia klabu ya ligi na michuano ya vilabu.
World Cup ya vilabu duniani.
Kwenye kundi la Wydad Casablanca yuko Juventus. Yuko Manchester City. Yuko Wydad Casablanca.
Anamtoa nani hapo Wydad?
Alafu pia vile vile yuko Al Hilal kutokea Serbia.
Anamtoa nani hapo? Achagua. We chagua, yeye anaenda natoka nani?
City.
Man City. Ah, mabwana hawa. Wachambuzi mna moyo nyie.
Striker Seleman Mwalimu.
Kwa wenyewe wachambuzi mna moyo, striker Seleman Mwalimu. Kweli unaamua kuwatukana kikubwa. Tukirudi kwenye point, Simba akikutana na wale wanaume, Simba atoki. Kumbuka tukio moja lililotokea Benjamin Mkapa dhidi ya Simba na dhidi ya Yanga na hao Yusuf Mwalja. Goli la pili Benchika alifanya hivi. Wewe ni muelewa Benchika. Yaani bado yupo kwenye ardhi ya nyumbani, goli la pili Benchika kafuta mikono kwa maana game imefanya nini? Game imeisha, mashindano yameisha. Tunakwenda kwao dakika za mapema tunapata penalti, Benchika wala ana wasiwasi, ndio kwanza anakunguta shati, anakunywa maji, anaweka chupa pembeni, game inaisha hivyo hivyo. Ina maana Simba labda itokee kafu amuone huruma, Simba aanze ugenini kidogo, naweza nikamwazia kwenda fainali. Lakini mbaa Simba kaanzia Mkapa, alafu akitoka hapa kamalize huko, Simba aendi. Kifupi kaka, safari ya Simba ya msimu huu ni nusu fainali anarudi. Nusu fainali anarudi kaka.
Ikatokea tuombei mabaya, ikatokea Simba akarudi na ubingwa.
Ubingwa gani?
Wa shirikisho.
Kombe hili hili au kombe la mtaani Tusker?
Kombe la shirikisho bana na.
Midali, yani si kuipata midali ilikuwa kama jihadi. Yaani Yanga kuipata midali, ile midali tu ile ambayo Mama Samia sasa hivi pale bungeni anasema na mimi nchi yangu ina midali ya CAF, ilikuwa jihadi. Kaka, kulipigwa mabomu ya machozi kaka, mle ndani palifuka moshi, moto haujulikani unatoka wapi.
Angalia sasa Simba ikatokea.
Sasa Simba hiyo labda tuizungumzie Simba kina Miquissone, Clatous Chota Chama, Lali Blari ya Maestro, Tadeo Luanga, Chris Kope Muchimba Mugalu tokea Dynamos. Hawa ndio tungewekea tumaini hilo.
Sio hii akina Jean Charles na akina Leonel Ateba Elie Mpanzu.
Wewe kaa kwa takwimu zako za kawaida tu. Panga kile kikosi kilichopita. Golini Aishi Manula. Huku namzungumzia fundi nani Zimbwe Junior. Huku Shomari Kapombe. Katikati Joshua Onyango Achen alikuwa anacheza na nani? Mohamed Ouattara kama nitakuwa Sawa eh?
Ndio wao.
Pale kwenye center back unamkuta ipo fundi Lali Blari ya kwenye central.
Sasa hizi unakutana na Fabrice Luamba Ngoma.
Unakutana na Fabrice Luamba Ngoma, wakati pale chini unamkutana na fundi Tadeo Luanga.
Huku nyuma unakutana na Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma, wewe una Tadeo Luanga na Yusuf Kagoma. Wewe Kagoma anaruka wapi? Injinia kaka Tadeo Luanga. Mimi kuna watu na walaumu mpaka leo Simba kuwauza, moja hapo Tadeo Luanga.
Pale ni box to box, unajua unamzungumzia Kagoma.
Kagoma box kaka anakutana nani? Kagoma huyu huyu ndo kaja kauma meno kwa Aucho.
Kagoma huyo huyo unayemzungumzia wewe kaka ndo yule aliyoenda kuwazuia wale Ali Tripoli unaosema wewe.
Yupo nafasi ya ngapi Tripoli? Maana hata kafu haijulikani ipo nafasi ya ngapi. Hapa tunazungumzia timu ambayo imeingia kwenye top 10 ya Afrika barani Afrika, Young Africans. Sijui umeelewa? Kagoma kashindwa kuruka. Unamzungumzia Mavambo karukaruka nyuma ya mgongo wa Aucho mpaka mechi inaisha kaka. Sijui unanielewa? Sasa hayo Mavambo angeenda Lali Blari ya Maestro kabla ya kuja Simba, kabla ya Aucho kuja Yanga. Wakati Yanga wanatafuta mchezaji atakayekuja kumrisia Aucho, Aucho aliwaambia mchukueni Lali Blari ya Maestro. Yanga tukarukaruka, mwamba akachukuliwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kaka, kikosi hichi Simba alichokuwa nacho, nguvu ya kumpiga Mwarabu mwenye hela zake sio Tripoli. Tripoli limebaki jina, Tripoli wana hela.
Wamechukua mabururu
Sasa kanya mnafanya masiara nyinyi. Mabululu wakati mwingine tuyaangalie majina na quality. Mabululu na Soa unaanza na nani? Singida Shehu amemchukua Ibrahim Imoro ambaye Simba kashindwa kumchukua, Yanga kashindwa kumchukua. Kwenye kugombea ofa Simba kapeleka, Yanga kapeleka Ibrahim Imoro, Simba ameshindwa kumchukua.
Na Yanga wameshindwa.
Na Yanga wameshindwa. Maarufu Chekei, Simba na Yanga wanamtaka leo kesho. Wanashindwa kumchukua. Bitra Bitra ilitakiwa center back wakati pale Simba. Anaondoka Henock Inonga Baka, anatakiwa Bitra Bitra aje akae pale na Karabosh na aje akae pale na Shemalon Fondo.
Wameshindwa kumchukua kaka.
Muone Hamza anazima?
Yes, tunakiri Hamza na Kitwanga. Je, Bitra unamuona? Yes, engo kwa engo. Ule Bitra mwanangu ule anatisha, ile center back ni ya ajabu, ule mwamba ana vitu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo yote na yote, all in all, Simba nusu finali ya msimu huu CAF anaenda shirikisho. Lakini kombe la CAF shirikisho Afrika hawezi kulichukua Simba.
Bwana, mimi nikushukuru sana sana mzee wa Vario, tumefanya kipindi kwa muda mrefu leo, takriban lisaa sasa.
Ya, ni wasaa mzuri tunapokuwa tunaupata ni kuutumia. Panapo mazuri tunaambiana na panapo mapungufu tunasameana. Just football. Lakini yote na yote Yanga bingwa.
Kwa wadau zako unawaambia kitu gani hasa? Wadau wanaokutazama.
Mimi kwanza nashukuru kwa namna moja na namna nyingine. Nimekuwa ni mtu ambaye klipu zangu nyingi sana zinapotembea basi wao pia huwa wanajitahidi kuzifuatilia na wengi sana kucomment na wengine mpaka wanafikia tu wanakumbusha Vari yupo wapi nini. Cha msingi ni kuwa karibu na media, maana media ndio zinatufanya tuonekane. Na sisi ndio vipenzi, ving'ang'anizi, wapiganiaji, tunapenda klabu yetu kwa dhati. Yale ambayo tunakaifanyiwa uongozi hawezi kuzungumza, lakini sisi mashabiki tunaweza kuyasema bila uoga. Kwa hiyo tunaomba tu wadau na mashabiki wasiache kuzifuatilia hizi channel tunazokuwa tunazungumza, maana tuna mengi tunakayapata na tunazidi kuongea nao na kuwafikishia inshallah.
Shukrani sana.
Afwan.